Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Leo tunakia na kichwa cha kusema katika kazi ya wokovu Mungu alionesha utakatifu na haki yake. Nakumbuka juma jana tuliona kichwa cha kusema kuanguka kwa mwanadamu, matokeo ya kuanguka kwa mwanadamu. Leo tunakia na kichwa cha kusema katika kazi ya wokovu Mungu alionyesha utakatifu wake na haki yake. Mungu alionyesha kazi yake na utaratibu yake. Zambi ni uasi kwa Mungu na kutengwa na Mungu milele na milele, na matokeo yake ni mateso na mauti na kutengwa na Mungu milele na milele. Kumbe ndugu yangu, kichwa kinasema katika kazi ya wokovu Mungu alionyesha utakatifu wake na haki yake. Mungu ni mtakatifu ndugu yangu. Hautajiita uko Mkristu lakini ukingaliki ndani ya dunia. Hautajiita uko Mkristu ndugu yangu. Haina sema nikwambie uko hapo utasema mbona na yako ndani ya dunia. Ndani ya dunia maana yake uko mubya dunia, bile vitu wenyewe abiendani na Biblia. Uko ndani ya bya dunia maana yake vitu vya Biblia inaikataza. Uko mtamaa, uko mumagomvi, uko muchoyo, uko mkunywa pombe, kile venye Biblia inakataza wewe ukingaliki, lakini unajiita niko Mkristo. Mungu ni mtakatifu ndugu yangu. Mungu hana mtenda zambi. Ukiangalia katika kazi yake alionyesha utakatifu kwa ajili wewe na mimi tupate wokovu. Angekuwa mtenda zambi hatungepata wokovu ndugu yangu. Kwa ajili ni mtakatifu, yeye alionyesha utakatifu wake na haki mbele ya kila mtu, mbele ya kila mmoja alionyesha haki yake, na ndio maana tulifanikiwa kupata wokovu ndugu yangu. Hangekuwa mwenye haki mbele ya watu na mbele ya Mungu, hatungepata wokovu, kwa sababu mtenda dhambi hawezi mwanga damu kwa ajili ya mtu mwingine, hapana. Kwa sababu alitembea kwa utakatifu wake, alilinda utakatifu, alilinda haki yake na alikuwa mnyenyekevu. Ndio na nyuma tulipata wokovu. Sasa ndugu yangu, kama tunaupata huyu wokovu, tusiuchezee. Na wewe uyapata wokovu, tafuta wokovu kwa bidii ndugu yangu. Wokovu ni bure, haina kulipa, hapana. Unaona mtu anakubali akimbilie kumaji na mafuta, aende auze, lakini aache wokovu wa bure. Anaacha wokovu ya bure, anakimbilia kumaji na mafuta, kumasilipe ya upako, kukeke ya upako, kumizizi, aende alongo fetu na bafumu tu. Ndugu yangu, Mungu alionyesha utakatifu, Yesu alionyesha utakatifu wake. Akaonyesha utakatifu wake na haki yake, nyuma tulipata wokovu. Kumbe kama tunapata wokovu, tuulinde wokovu wetu ndugu yangu, tukuwe watakatifu. Hatukupata wokovu kwa ajili ya dhambi, hapana. Hatukupata wokovu kwa ajili ya dhambi. Kwa ajili Yesu ni mtakatifu ndugu yangu. Kumbe kama Yesu ni mtakatifu na alilinda utakatifu wake na alilinda haki yake ndugu yangu, na sie tukuwa watakatifu kwa sababu tupate kuona ufalme wa mbingu. Na si tulinde utakatifu, tulinde wokovu, tupate kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Mwenye dhambi hawezi okoa mwenye dhambi mwingine, hapana. Haitawezekana. Kwa sababu hata pale penye walimsulubisha, angalia kulikuwa Baraba. Baraba alikuwa anatenda dhambi, alikuwa mwizi, anaiba, anafanya chochote, lakini balikatala ule mwenye dhambi. Bakasema Yesu tu, mumtoshe huyo, mumtoshe, asulubiwe. Mwenye haki, mwenye kufanya chochote mbele ya dunia. Hakuiba, hakusema bongo, hakufa chochote ndugu ya, hakufanya chochote hata. Na alizaliwa kama wewe ulivyozaliwa, na alifanyiwa, alikula chakula kama hivi tunavyokula kila siku, lakini waliimba mumsulubishe Yesu, Yesu asulubiwe, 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 Baraba toshewe, Baraba toshewe. Baraba akatosha mfanya dhambi akatoshewa, lakini Yesu akasulubishwa, mwenyewe hakuwa na hatia yoyote. Alilinda haki yake ndugu yangu, kwa ajili yako wewe na mimi upate wokovu. Alitembezwa uchi, alipigwa, Alizarauliwa, alitemewa mate. Ile movie yenyewe tunaionaka ndugu yangu, ile ni kusema tu kusema tuione tu kisa Yesu aliteswa, lakini iko double kupita pale. Ni mateso ya nguvu yenyewe alipata sana kwa ajili yako wewe na mimi tupate okovu ndugu yangu. Lakini okovu inakuwa kwa bure, unaikataa. Ndugu yangu, unaposikia sauti hii ndugu yangu, tengeneza maisha yako, tafuta okovu ili upate kupata kuona ufalme wa mbingu. Kwenye huko sio kwako, hapana. Kwenye huko haukuumbiwa kwa ajili huko kuyo njia, huko mwenye kupotea. Rudia kwenye njia yako ndugu yangu. Tena tuangalie mkitabu kia Waroma 6:23. 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ndugu yangu ni mauti. Kwenye huko ndugu yangu, toka. Usipate mauti bure. Usipoteze mwili na roho, hakuna faida ndugu yangu. Ni dharau mtupu kwenye huko. Ni kujizaraulisha ndugu yangu. Toka kwenye huko, sio njia yako, hapana. Tafuta njia yako ya ufalme wa mbingu ndugu yangu, tafuta wokovu. Kwenye huko sio njia yako. Kwenye huko sio kwako, kwenye uliumbiwa wewe. Mungu anakusudi na wewe. Unasikia watu wengine wanasema kusema, hata mimi Mungu ananisikia. Hata Mungu ananijibu. Mungu ananifanyia chochote. Haujui kenye Mungu anakusaidia. Ujiulize ya kusema benye ulizaliwa nao pamoja weko wapi ndugu yangu? Badogo kwako beko wapi waisha kufa? Wakubwa kwako weko wapi waisha kufa? Wewe ni kwa ajili nini unabakia? Kwa nini na wewe usikufe? Labda uligonjwa kubutoto we hata dawa paracetamol hakupata. Hata panado hakupata ndugu yangu. Ujiulize ni kwa nini nilipona mwiyo magonjwa. Ujiulize ni kwa nini nilitoka mwiyo magonjwa. Mungu anashabana we ndugu yangu. Kumbe tafuta okovu. Tafuta okovu ndugu yangu. Yesu alishashuka ndugu yangu. Tafuta okovu. Yesu ni tayari alishashuka kwa ajili ya wokovu wako wewe na mimi ndugu yangu. Acha kukimbilia maji na mafuta. Tafuta wokovu wa vya kweli ndugu yangu, tafuta wokovu na vya kweli. Siku za hautapata mafundisho ya kukwambia tengeneza njia yako, isipokuwa tu ni mafundisho ya upako, masilipi ya upako, keke ya upako, maji ya upako, nini. Hakuna ndugu yangu, vile vyote ni usumbufu mtupu, wanakusumbua ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, toka kwenye huko. Mshahara wa dhambi ni mauti, na zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristu Bwana wetu. Zawadi ya Mungu njoo hii nini? Wokovu ndio alituletea bure ndugu yangu. Zawadi ya Mungu njoo hii wokovu alituletea bure ndugu yangu. Na njoo uzima wa milele. Unapomwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, unapata uzima wa bure wa milele ndugu yangu. Tuangalie mu Yohana, sisi wanatuambia Yohane 1:29. Yohane 1:29 inasema, 1:29 inasema, kesho yake Yohane aliona Yesu Kristu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Yohane aliona nani? Aliona Yesu Kristu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo anakuya kuchukua dhambi ya ulimwengu. Kumbe alishakuya ndugu yangu kuchukua dhambi. Alipigwa, aliteswa. Yesu Kristo alichinjwa kama kondoo ndugu yangu, alinyenyekea kama kondoo mwenye kwenda machinjioni ndugu yangu. Hakusema lolote. Lakini ni ndugu yangu, hakusema lolote. Hakubisha, hakukina, hakufanya, hakusema wala kufanya lolote ndugu yangu. Kwa ajili yako wewe na mimi tupate wokovu, lakini tunaiona kama haifai mbele yetu. Mudunia hamuna kitu ndugu yangu. Dunia tunapita, itakufa, utakufa, utabiacha.
Ujiangalie kwanza unapolala usingizi usiku, au ujijuaki kama uko wapi ndugu yangu, na njoo na kifo vile vile. Ukistuka ndio unajua sema niko pa kitanda, lakini usipostuka unaendelelea na ujiulize ulikuwa namna gani, kwa sababu kifo ni kama usingizi ndugu yangu. Usingizi ni kama kifo kabisa. Bana tuambia tazama mwana kondoo anakuja kuchukua dhambi ya ulimwengu. Kumbe Yesu Kristu alishuka, alishashuka ndugu yangu, kuchukua dhambi ya ulimwengu. Kwa nini ung'ang'anie dhambi? Kwa nini ufiche dhambi yako mifuko? Kwa nini ukali na dhambi muda wote unazunguka na dhambi, yaanza kukuongoza, dunia ikuongoze wewe, yawe kuongoza dunia, lakini we dunia ikuongoze wewe. Ikwambia twende huku, unaenda, fanya hiki, unafanya, fanya hivi, hiba, unaiba, sema bongo, unasema bongo. Dunia inakuongoza, dhambi kuongoze ndugu yangu. Yesu alishashuka, mbeba mizigo ya watu alishashuka. Kumbe mpelekee mizigo yako Yesu Kristu. Mpelekee mizigo yako Yesu Kristu ndugu yangu. Twende tusome Wakorinto wa pili. Wakorinto ya pili 5:21. 5:21 nasema, maana yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye. Maana yeye asiyejua dhambi, asiyefanya dhambi ndugu yangu, alifanywa kuwa mwenye dhambi. Yeye asiyejua dhambi ndugu yangu, asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yako wewe na mimi ndugu yangu. Kwa ajili yako wewe na mimi tupate wokovu ya bure ndugu yangu. Aliambiliwa ni mzinzi, aliambiliwa ni msharati, aliambiliwa ni muongo, aliambiliwa huyu yako hivi, aliambiliwa mnyang'anyi, aliambiliwa yenye si tulitenda, ndio bakamutwika yeye mwenyewe akubifanya na ajui hata mwanzo na mwisho. Lakini alisikia buluma ya kusema watu wangu wanapotea, wanaangamia katika dhambi, wako wanakufa mwili na roho, acha niende niwakomboe. Alivumilia mateso yote kwa ajili tupate wokovu. Alivumilia kila kitu kilimkuta, akasema tu acha nivumilie. Kwa ajili yako wewe na mimi tupate wokovu ndugu yangu. We pale tu ukilungula tu kadogo au kujikata, ni kulalamika, mama najikata, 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 najifanya hivi, lakini mwenzako balimchoma mumbavu, alipigwa, alivalishwa ndani taji ya miiba, damu ilivuya. Ujue ni mateso ngapi ndugu yangu nye aliipata. Ile movie ni movie tu ya kuonesha, ya kusema tuone tu ya kusema Yesu Kristo alipata mateso, lakini haina ile. Haina ile ndugu yangu. Juu naona kwa wengine bakiona ile movie banaanza kulia. Yesu aliteswa sana. Sasa ile iko double au triple ndugu yangu, au quadruple. Ile alipata magumu sana kwa ajili yako wewe na mimi tupate wokovu. Kumbe ndugu yangu, asiyekuwa na dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yako wewe na mimi. Wokovu na kufikia kwa bure. Tengeneza maisha yako, tubu ndugu yangu. Kubali wokovu wa bure. Haujui siku na saa ya wewe kufa. Uwe tayari muda wote. Kubali Mungu wako kuwa Bwana Mwokozi wako. Upate nini? Upate wokovu wa bure ndugu yangu. Hata unakufa leo, unakufa bila oga. Unajua sema mimi hata nakufa nitafufuka siku ya mwisho. Parapora ya kukufa ndugu yangu, unashindwa kufufuka na huko tunaoga sema mimi nisikufe, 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 hautaishi milele. Hata ufanye santa ndugu yangu, ujue utakufa tu. Kumbe ndugu yangu, kufa katika nini? Katika wokovu. Kufa katika uzima wa milele. Kufa katika roho ndugu yangu ya kweli la kufufuka. Hapana kufa kimwili na roho, unapoteza mwili na roho ndugu yangu, nenda jehanamu.
Ndugu yangu, itakuwa ni huzuni sana ndugu yangu, itakuwa ni huzuni mnene sana sana. Tuangalie mu Isaya 53:5 mpaka 10. Isaya 53 5 mpaka 10 inasema, lakini aliumizwa kwa makosa yetu, alichubuka kwa maovu yetu, adhabu ya salama yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona. Ndugu yangu, banasema aliumizwa kwa makosa yetu, hakutenda kosa. Mwenye kosa alifunguliwa, Baraba kule alifunguliwa, yeye akafanya nini? Akapigwa. Aliumizwa kwa ajili yetu wewe na mimi. Alichubuka kwa maovu yetu. Adhabu ya salama yetu ilikuwa juu yake. Adhabu yetu ya kupata sisi salama ilikuwa bali mutwika ye juu yake yeye, kwa kisi tukuwe na usalama sie binadamu, ndugu yangu. Bali mutwika yeye ikakuwa juu yake yeye, ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, kwa ajili yako na mimi alichubuliwa, alichubuka, alipigwa, aliumizwa, na kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Hautapona ndugu yangu ya kusema mimi nishapona tu juu Mungu, juu Yesu Baba anasema alijitundika kwa ajili, alimtundika kwa ajili yangu. Hapana ndugu yangu. Unapopata wokovu, unapotafuta wokovu, unakiri dhambi zako ndugu yangu, unaacha dhambi na kukiri ni kuacha, unaacha dhambi ndugu yangu, na unapata salama na unapata haki mbele ya Mungu ndugu yangu. Sio sasa mimi naenda kanisa, si niko Mkristo naenda kanisa, lakini uyatengeneza. Si niko pastere, lakini uyatengeneza. Lakini si niko hivi mama pastere, niko shemase, lakini ndugu yangu, watu wa mingi watangamia sana ndugu yangu mwisho wa dunia. Ujiangalie hiyo huduma yako unaipeleka je ndugu yangu? Unaipeleka wewe na Mungu wako ushatengenezaka kwa kuhudumia watu wenye uko na wahudumia, uko ushatengenezaka? Na njoo ile watu wa mingi uko unapotosha watu. Hayatengeneza maisha yake yeye na Mungu ndugu yangu, lakini anashindwa kuwapatia watu mafundisho ya kweli, anakuwa anawafichika, anawaambia Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia tu roho. Na watu wanasema si Mungu anaangalia mwili, anaangalia tu roho. Kwa sababu ya mafundisho mchungaji wao anawapasha mafundisho isio stahili. Ndugu yangu, Mungu anaangalia mwili na roho. Mungu anaangalia mwili na roho. Angekuwa anaangalia tu roho ndugu yangu, angeandika ile Biblia mu Galatia 5:19 bana tia matendo ya mwili. Ile matendo ya mwili usifanye ile matendo ya mwili. Wapasteri waamini wanadanganya watu, wanadanganya waamini sana, wanashindwa kuambia ukweli. Sisi nasema sisi sote kama kondoo tumepotea, tumegeuka kila mmoja kwa njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Ndugu yangu, sisi wote tulikuwa tukishapotea. Tuwa tukishaenda kuusharati, kuzinzi, kunini, kubongo, kila mtu na njia yake ndugu yangu. Lakini akaona kondoo yangu inapotea, inapotea njia, acha niende nikusanye, nirudishe ikuwe pamoja. Itoke kuile njia yenye inaenda. Akakuja mwanaume Yesu kwa ajili yako wewe na mimi, turudie, tuache vitu tulikuwa nafanya, amkuwa faida. Amkuwa faida isipokuwa tu ni dharau mtupu na upotevu ndugu yangu, kupotea tu bure. Kila mtu alikuwa na njia yake, kila mtu alikuwa na njia yake ndugu yangu. Kila mtu alienda kivyake, bwizi, buchawi, bongo, nini, kila mtu alienda kivyake. Lakini akasema acha nishuke, kondoo yangu inapotea. Mwenye kuwa na huruma, mwenye kuwa na huruma na watoto wake na watu wake ndugu yangu. Seti inasema alionewa na aliteswa, Lakini hakufungua kinywa chake, kama mwana kondoo anayepelekwa kuchinjwa, na kama kondoo anavyonyamaza mbele ya wanaokata manyoya yake, hakufungua kinywa chake. Aliposingilizwa ndugu yangu, hakufungua kinywa chake, hapana. Alikala kimya mpaka vile alipelekwa kama kondoo anapelekwa machinjoni. Sasa we ndugu yangu kajaribu tu kadogo sasa kulalamika. Mi hapana, nitamwacha Mungu, mi napata hivi. Bali kusema tu kadogo mwingine wewe ushatatarika. Hapana ndugu yangu, Yesu hakusema chochote. Yesu hakusema kitu. Alipelekwa paka alisingiliziwa. Alisemewa bongo, alitwikwa kila mizigo, lakini hakusema chochote ndugu yangu. Hakusema chochote ndugu yangu. Na wewe ujifunze, maana tujifunze kama Yesu Kristo alivyokuwa. Kwa sababu unapomfuata Yesu na uchukue karaktere yake yote. Unapomfuata Yesu, unapofuata wokovu, uchukue karaktere yote ya Yesu Kristo. Witi inasema aliondolewa kwa kuonewa na kuhukumiwa, na kwa kizazi chake nani aliyewaza ya kuwa amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai? Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Nefu nasema wakamfanyia kaburi pamoja na waovu na pamoja na matajiri katika kufa kwake, hata yeye hakufanya jeuri wala hila haikuonekana kinywani mwake. Disi nasema hata hivi alipendeza Bwana kumchubua, amemhuzunisha. Wakati utakapotolea nafsi yake kuwa zabihu kwa dhambi, ataona uzao wake utazidisha siku zake, na mapenzi ya Bwana yatasitawi katika mkono wake. Ndugu yangu, halizikwa pamoja na waovu. Ni hatari sana. Mtu mwenye haki aenda kuzikwa pamoja na waovu, ndugu yangu, Pamoja na watajiri. Mtu mwenye uovu, sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Wakorinto wa pili, Isaya. Ni Isaya 53:5 mpaka 10 inasema. Unasikia ndugu, halizikwa pamoja na waovu ndugu yangu. Kumbe ile zabihu aliutosha ndugu yangu, ile sadaka ya zabihu aliitosha. Tuipokee ndugu yangu, tuipokee ile sadaka ya zabihu aliitosha ndugu yangu. Tumtolee Bwana sadaka ya zabihu impendeze Bwana, kwa sababu Mungu aliona dhambi, watoto wangu wanapotea, nifanye je? Acha nimtoe mwanangu ende wakombole. Mwana wake hakuwa na dhambi lolote, hakufanya chochote katika chini ya jua, lakini alimtuma kwa ajili yako wewe na mimi, kwa ajili ya familia yako wewe na mimi, tupate wokovu ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, unaposikia sauti ndugu yangu, tafuta wokovu. Kichwa kinasema katika kazi ya wokovu alionyesha utakatifu na haki yake. Njo kichwa gisi kinasema ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, tutafute wokovu ndugu yangu. Wokovu ni bure. Tusikimbilie kwa maji ya kuuza mamaji mafuta, tuwa longofya ndugu yangu. Wokovu ni bure, haina kulipa. Tunakimbilia kuwafumu, kuwaganga, kumila, kumafuta, kumaji, kukekea upako, kusilipia upako. Kwa sababu ya nini? Ya tunakatala neno, tunakatala neno ndugu yangu ya uzima. Tunakatala kutoka kule kuzambi, sio njia yako kwenye huko ndugu yangu, sio kwako. Au kumbiwa ikale kwenye huko ndugu yangu. Yaani mpango tu wa shetani aliupanga kwa ajili yako. Sasa wewe mkalamukie, toka mapema huko ndugu yangu, acha venye uko nafanya, sio njia yako ndugu yangu. Ndio maana nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Toka kule, tafuta wokovu, sio njia yako kwenye huko ndugu yangu.
Uko mwenye kupotea, rudi kwa Yesu, anakuita. Wokovu unagonga mlangoni kwako na Yesu anagonga. Ndugu yangu, tafuta wokovu wa vya kweli, acha kulongofya, acha kulongofya na nini na maji na upako, ndugu yangu, maji ya upako ndio macho nilikuwa nayo kwa siku ya leo, ndugu yangu. Banatuambia kusema katika kazi yake ya wokovu alionyesha utakatifu na haki yake. Bye.